Wazee, shikamoo vijana, mambo vipi? Mtazamaji wangu, karibu sana katika makala yetu ya leo ya NTV Sasa yanayokujia moja kwa moja kutoka studio zetu za mjini Eldoret. Mimi ni Lois Wangoi na kila siku ya Jumatano kama kawaida tunaangazia masuala ya afya, na siku ya leo mtazamaji wangu tunaangazia afya ya macho haswa kwa watoto na vile vile vijana, manake kuna athari ambayo huwa inatokana na masuala ya kutizama sana viwambo. Viwambo, mtazamaji wangu, ni vifaa vya elektroniki ambavyo watoto au hata vijana hupenda kutizama wakiwa pale nyumbani kwa minajili ya kuweza kujiburudisha kidogo. Vifaa hivyo ni kwa mfano televisheni, simu za rununu au hata michezo ya video. Na siku ya leo tunataka kujua, je, hivi viwambo vina athari gani katika afya ya macho kwa watoto na vijana? Na nitakuwa ninaangazia swala hilo muda usiokuwa mrefu, manake tayari wageni wangu hapa studioni wameshafika. Ninaye daktari ambaye ni mtaalamu wa masuala ya macho, vile vile ninaye daktari ambaye ni mzazi na yeye amewahi kuwa na watoto watatu ambao walikuwa na matatizo ya macho. Na kabla ya kwanza siku ya leo taarifa hizi mtazamaji wangu nilimhoji, je, watoto hawa watatu uliweza kudhibitisha kwamba viwambo vilichangia? Akasema vilichangia. Ndo huyo ambaye yuko katika runinga yako. Asante, tutakuwa tunazungumza na wao muda si muda, lakini kwanza mtazamaji wangu nikupe baadhi ya habari ambazo tunazipa uzito leo katika meza za habari za NTV na ambazo tutakuwa tukizifuatilia mchana kutwa. Cha kwanza kabisa ni kesi ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 mwaka 2024, na ni kwamba mtazamaji wangu, siku ya leo kesi hiyo inasikizwa na jopo la majaji watatu. Hawa ni Jaji David Majanja, tunaye Christine Meoli na Lawrence Mugambi. Majaji hawa watatu, mtazamaji wangu, watakuwa wanaanza kusikiliza kesi hiyo. Hapa ifahamike kwamba Okiya Omtatah, wanaharakati kadhaa na wanalalamishi wameweza kupinga utekelezaji wa sheria hiyo ya fedha mwaka 2003 24, wakipinga serikali kuweza kutekeleza sheria hiyo ya fedha. Ni kwamba hilo linaendelea, na bila shaka mtazamaji wangu, mara kwa mara tutakuwa tunafika hapo mahakamani kukuwezesha wewe kusikiza ni yapi yanayojiri. Tukisonga mbele ni kwamba vile vile ni mwaka mmoja ambapo Rais William Ruto amekuwa mamlakani, na hapa katika NTV tutakuwa tukipiga darubini hatua ambazo Rais William Ruto ameweza kupiga kama rais wa tano. Na siku hii ya Septemba 13 mwaka 2022 ndio siku ambayo aliapishwa rasmi na akapewa alama ya C ama ya cha na utafiti wa Infotrack katika siku za hivi karibuni. Tunaona amefanikisha utoaji wa mbolea kwa bei nafuu. Haya ni maswala ya kilimo ambapo Rais William Ruto aliweza kutoa ahadi nyingi tu katika sekta ya kilimo pindi alipokuwa anapania kuwa rais. Vile vile amepunguza ujahili kaskazini mwa Rift Valley ama maeneo haya ya bonde la Ufa. Tutakuwa tunaangazia hilo. Ufisadi, gharama ya juu ya maisha na ukosefu wa ajira ni kero ama ndizo zimeonekana kuwa changamoto kuu kwa Rais William Ruto pindi anapo sasa anza mwaka wa pili mamlakani. Hayo ni masuala ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu tuweze kujua, je, amepata ile alama ya C katika masuala ya ufisadi, masuala ya gharama ya juu ya maisha, masuala ya kero la kukosa ajira haswa kwa vijana na vile vile masuala ya kilimo. Hayo yote mtazamaji wangu ni katika habari zetu za hapo baadaye. Vile vile ni muhula wa kwanza vyuoni. Hapa tumeona wanafunzi wa mwaka wa kwanza wakiingia katika vyuo mbalimbali vya serikali na vile vya kibinafsi. Kumbuka mtazamaji wangu, kumekuwa na changamoto za kupata ufadhili wa masomo. Hilo tutakuwa tunalipigia darubini tuweze kujua, je, watoto hawa wanapofika shuleni mambo yako vipi na wamepata ufadhili huo ambao wengi huwa wanaotazamia ama kuutumia ili kuwawezesha kuweza kukimu mahitaji yao ya karo pale shuleni. Vile vile kuna maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Nyeri. Nina imani mwenzangu Margaret atakuwa anakuja kwetu na maonyesho hayo ya kibiashara ya mkoa ya Kati ambayo yanaanza siku ya leo. Inatazamiwa kwamba bidhaa za kilimo na ufugaji vimetawala maonyesho hayo. Ni picha ambazo tutakuwa tunazisubiri na bila shaka vile vile taarifa hiyo. Sasa mtazamaji wangu, hayo ni ya hapo baadaye, lakini kwa sasa tuingie katika mada yetu ya siku ya leo. Nimekuambia tunazungumzia kuhusu afya ya macho kwa watoto na je, vipi inaweza kuathirika na utumizi wa viwambo. Na tumesema viwambo ni baadhi ya gajeti za elektroniki ambazo hutumika pale nyumbani. Inaweza kuwa simu ya rununu, televisheni au michezo ya redio. Sasa moja kwa moja kwa wageni wangu hapa studioni, aliyeketi karibu na mimi ni Daktari Shadrack Kosgei. Karibu sana daktari, tumefurahi umefika. Naona umefika na vifaa vya kazi.
Aha, asante. Kando yake tunaye mzazi ambaye vile vile ni daktari, aliniarifu si daktari wa hospitalini, daktari wa masomo, anapenda kutwanga vitabu. Dr. Kabete Muturi, karibu sana.
Asante sana.
Huyu ni mzazi ambaye vile vile ana watoto watatu ambao walikuwa na shida ya macho.
Ndivyo.
Aha, asante. Karibu daktari. Pengine kabla ya kwenda katika masuala ya masomo, tuanze kwako daktari. Umenieleza umekuwa wewe ni mzazi, umekuwa na watoto watatu ambao tangu utotoni mwao wamekuwa na changamoto za afya ya macho. Ni kibarua kiasi gani watoto pale nyumbani wakianza kuwa na matatizo ya macho, tena si mmoja, wako walikuwa watatu?
Asante sana Lois.
Karibu.
Niseme kwamba niko na watoto watatu, wawili ambao waliweza kuwa diagnosed na ugonjwa wa macho wakati walipokuwa katika shule ya kwanza ya primary.
Naam. Aha. Naam.
Na kama vile unasema ni changamoto kubwa sana kuwa na watoto ambao kila wakati unaona wako na shida ya macho, wakati wanaposoma wanafikisha macho, na pia wanakuambia kila wakati, baba, siwezi kuwa na haya maandishi.
Naam.
Kwa hivyo ni changamoto.
Naam. Aha.
Asante, lakini uzuri tuna wataalamu ambao ni madaktari wa macho ambao huweza kusaidia.
Aha. Aha.
Asante.
Nikurudishe nyuma kidogo, huku wakaripia ukamwambia wewe angalia vizuri, acha kusumbama, uliona hapa kuna haja ya kumfikisha mtoto hospitalini angaliwe macho.
Kwanza kama mzazi huwezi ukaweza kukaribia mtoto wako.
Ehe. Naam.
Kwanza ni kumkaribia na kweli kwanza kumuuliza kweli huoni hii, na unajaribu kufanya mazoezi ya macho kidogo, kumwambia hebu angalia pale, unasonga mbali, unamwambia soma ile, na wakati kweli unaona kweli kuna tatizo, basi unaenda kwa daktari ambaye anatibu macho.
Naam. Ukafika. Aha.
Asante, sikuweza kuwakaribia.
Asante. Asante daktari. Tuanze na matumizi ya viwambo. Hivi ni gajeti za elektroniki ambazo zinatumika. Kuna simu, kuna televisheni, michezo ya video pale nyumbani. Wewe kama daktari, unahisi katika siku za hivi karibuni kabisa viwambo vimeweza kutumika kwa muda mrefu na kiwango kikubwa kwa watoto?
Kwanza tuanze na utafiti uliofanywa hivi karibuni mwaka wa 2020 inaonyesha ya kwamba watoto wanaoishi mijini asilimia
Naam. Naam. Aha. 70%.
70 wanaathirika kutokana na vyombo wanaoishi mijini.
Aha. Kwa watoto wanaoishi mijini. Naam.
Alafu na wale ukilinganisha na wale wenye wanaishi mashambani, asilimia 30 wanaathirika na
Naam. Aha. Napo kuna tofauti kubwa sana daktari.
sana. Hii inamaanisha watoto wanaoishi mijini ndio wanaathirika pakubwa sana.
Aha. Aha.
Yeah.
Maanake hapa ndo kuna simu.
Kuna kila kitu, wako na televisheni, wako na tarakilishi hapo.
Aha. Naam. Aha.
Yeah.
Aha. Aha. Bwana Kabete, uliwalelea vijijini ama huko mjini?
Mimi wangu nimewalelea mjini, sababu mahali tunaishi sio mbali na mji, kwa hivyo tuko mazingira ya mjini.
Mjini. Naam.
Ndivyo.
Aha. Turejee kwako daktari. Sasa tumesema matumizi haya ya viwambo yana athari kubwa. Umetupa takwimu, umesema 70% upande wa mijini watoto wana matatizo ya macho. Sasa mtu akiwa pale nyumbani, huyo mtoto atizame televisheni kwa muda gani? Nimpe simu yangu ya rununu kwa muda gani? Ni muda gani ambao sasa ukifikia utaleta matatizo ya macho?
Hatuna muda special ya kusema mtoto asitazame televisheni, ila ni jukumu lako mzazi mtunze mtoto wako.
Naam.
Akiangalia televisheni kwa muda karibu masaa 3, mtoe nje, aende nje acheze na watoto wenzake, ndio itampunguzia athari za viwambo.
Aha. Masaa 3.
Masaa 3
Kwa siku.
kwa masaa 3 atoke nje kwa muda kidogo, arudi.
Aha. Naam. Aha.
Yeah.
Aha.
Asikae kwa televisheni kwa muda yote.
Naam. Aha. Na je, Mzee Kabete, wewe kwa upande wako uliweza kuangalia ukasema hapa kuna tatizo la televisheni pengine kwa nyumba yangu ama tarakilishi ama watoto nawapa simu sana. Uliweza kuthibitisha kulikuwa na matumizi wa viwambo ambao yalichangia watoto wako kuwa na matatizo ya macho?
Sasa hakika nilithibitisha kwamba kulikuwa na changio la simu na tablets.
Naam.
Niliweza kununua tablet, nikanunulia watoto.
Aha.
Wakati hizi tablets zilikuja, kaona ya kwamba mzazi ambaye anaishi mjini, anaona ni vizuri pia akae kama wale wako mjini.
Aha. Na kwamba tuinue kidogo. Naam. Aha. Aha.
Kwa hivyo unachukua ile tablet, unapatia watoto.
Ehe. Kila mtu unamnunulia yake.
So nilinunua moja, lakini they were sharing, walikuwa wanatumia kwa pamoja.
Aha. Naam.
Na wakati mwingi, wakati wakienda kulala, unaona wanaenda nayo kule kwa bedroom wanajifungia, na ikachangia. Wakati mwingine pia simu nawapatia, wakati simu zilikuja, nawapatia simu, wanacheza michezo, so nayo ikawa inachangia.
Naam. Naam.
Asante.
Aha, daktari umesikia hilo.
Yeah.
Na sio yeye tu, ni wazazi wengi. Hata mimi na makosa mahali ninasikia pindi anapozungumza naona ambapo nafaa kurekebisha.
Wapo wengi.
Je, wazazi wafanye nini? Maanake mara nyingine mtoto anahitaji hiyo tarakilishi, pengine asome ama pengine atizame kitu ama hata ajifurahishe tu. Mzazi ataweza kudhibiti vipi?
Kwanza tuna miwani spesheli ya kuipunguza. Kwanza tuanzie na hivi viwambo. Hivi viwambo viko na mwangaza inaitwa blue rays. Na hizi blue rays ni hatari sana kwa macho yetu. So kitu tunaambia wazazi, kuna miwani spesheli ya kuikinga hiyo blue rays isifike kwa macho yako.
Naam.
Yeah.
Waache kuangalia tu kwa macho kawaida.
Kwa macho tu hivyo. Yeah.
Aha.
Yeah.
Sijui kama Bwana Kabete ulijua hilo ama ndio umesikia sasa.
Wakati niliweza kutembelea madaktari wa macho waliweza kutuelekezea hayo, na wakati wanapotuwekea miwani kuna ile kitu wanasema wanaweka ndani ambayo sasa sijui niko gani hiyo, nimesikia sasa kwa daktari ni blue rays.
Naam. Aha. Aha.
Yes.
Daktari, kuna utumizi wa viwambo na ambapo mtoto ameketi. Nilikuwa nasoma hapo awali nikaona hiyo tarakilishi ama hiyo simu ama hiyo televisheni isiwe karibu sana na macho ya mtoto. Je, hapo kuna utafiti gani ambao umethibitisha hilo, na mzazi akiwa pale nyumbani ama mlezi aweze kuweka televisheni upande upi, ama hata hiyo simu anapotumia watumie kukiwa na upande upi ikilinganishwa na kimo cha kufikia viwambo hivi?
Televisheni au viwambo yoyote, ile blue rays ni ile ile tu, hata ukiweka mbali ni ile ile tu.
Aha. Hata ukiweka mbali. Aha, aha.
Kuna wazazi wengine nafikiri ni wengi, wanaingianga kwa room na wanazima stima, alafu ndio wanaangalia televisheni.
Naam. Aha.
Hiyo ukiangalia televisheni kama hiyo lights haiko mingi kwa nyumba, hiyo blue rays inatoka kwa televisheni na kukuja tu kwa macho yako, inakuja kwa macho yako na ndio itakuathiri.
Aha. Daktari hatujakupata. So kidogo ni vizuri usizime stima watoto wanapotizama ama wanapotumia viwambo.
Usisime stima, usisime stima, usisime stima.
Aha. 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 Okay. Alafu kuna madhara kadha wa kadha yanayotokana na viwambo, daktari.
Yeah.
Kikuu kabisa, kuna magonjwa mengi tu. Kuna ugonjwa mmoja ambao niliona ndio maarufu kidogo unaitwa computer vision syndrome. Pengine uweze kutuzungumzia kuhusu maradhi ambayo yanatokana na kutizama viwambo kwa muda mrefu kwa watoto.
Kuna magonjwa mengi kwa kutazama viwambo kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Labda nianzie kwa moja inayoitwa myopia.
Naam. Naam.
Myopia ni kutoangalia vitu, yeah, kutoangalia vitu za mbali.
Myopia. Aha. Aha.
Hii inatokana ya kuwa mtoto anapotazama vyombo kwa muda mrefu, anaangalia vyombo vikiwa karibu, macho yake haiwezi angalia mbali.
Aha. Aha.
So anaangalia vitu za karibu kwa muda mrefu. Na kwa macho yetu picha inapoundwa inatengenezwa kwa retina, na mtoto anapoangalia vitu za karibu zitaundwa mbele ya retina, kwa sababu anaangalia hiyo vitu ya karibu kwa muda mrefu, hawezi angalia vitu za mbali.
Naam. Aha. Aha. Naam.
Na kwa muda akifanya hivyo, utapata huyo mtoto hawezi angalia vitu za mbali, hawezi ona.
Haoni mbali. Maanake amezoea hapa ama televisheni kwa karibu.
Amezoea tu karibu ama televisheni tu.
Huo ndio ugonjwa wa kwanza.
Wa kwanza
Mtoto anaweza kosa uwezo wa kuona mbali.
kuangalia mbali.
Naam.
Yeah. Ya pili ni kuumwa na kichwa. Unapoangalia vitu za karibu kwa muda tena, mishipa ya macho huchoka, na ikichoka jibu lake ni kuumwa na kichwa, sana sana na huku na hapa mbele.
Naam.
Yeah.
Aha, hizo ndio baadhi magonjwa makuu ni hayo mawili.
Yeah.
Aha, kuumwa na kichwa na myopia.
Na myopia.
Aha.
Yeah.
Kuna wale pia ambao husema hawaoni, wanaona mbali hawaoni karibu, ama hilo haliletwi na viwambo.
Hiyo alileta na viwango.
Aha, so ni magonjwa haya mawili.
Yeah. Yeah.
Aha. Sasa Daktari Kabete, pengine utueleze katika watoto wako maradhi yalikuwa tofauti tofauti ama wote walikuwa na maradhi ambayo pengine daktari ametutajia kuumwa na kichwa na myopia?
No. Asante sana. Niseme kwamba wasichana wangu wawili ambao ndio wakubwa, shida yao ni hiyo ya myopia. Ni wale tu wanaweza kuona vitu kwa karibu, vitu ya mbali hawezi wakaona.
Kwa karibu. Naam.
Na wakati hata nilipouliza nikasikia imechangiwa na hivi vyombo, kwa sababu unaona Analeta chombo karibu sana, na wakati mwingine unapata kama ni hiyo simu anataka kucheza michezo ama anataka kuangalia video, wanaweza kuweka karibu sana kwa macho, na hiyo hali ya kuweka ikawa ndio inachangia macho kuharibika.
Aha. Macho yakawa kama ni kitabu pia wakaanza kukileta karibu,
wanaweza kukileta karibu. Unapata hata akienda darasani na akirudi nyumbani anasema baba, sioni ubao. Inabidi sasa niende shuleni kuongea na mwalimu, tafadhali weka mwanafunzi awe katika bench, kiti cha kwanza, Kwa hivyo imechangiwa na hizi vitu.
ili waweze kutizama ubao.
Yes.
Mtazamaji wangu, tunakwenda katika mapumziko mafupi tu, lakini tunaporejea daktari atakuwa anatuonyesha jinsi ya kuweza kudhibitisha mtoto au hata mtu mzima ana matatizo ya macho kutokana na matumizi makubwa ya viwambo. Tunarejea muda si muda.
With Glovo, you've got the city at your fingertips. Hanging out na mnataka kuku fry ama nyama choma customized na ugali sosa? Order Glovo na ujienjoy. Time to shower and running out of soap? Order Glovo na uanze siku fresh. Ama simply treat family nzima with a sweet surprise. Delicious. With Glovo, unaweza track order yako minute by minute. Download Glovo, order anything you want and receive it in minutes.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Yeah. Exponential potential.
Good morning and welcome to The Morning Fix. This is the show where we do ukarabati wa asubuhi. My name is Mariam Bishar.
And the most bankable host, Brian Aseli. Good morning, my neighbors!
Get up and get ready for the most electrifying morning show on your airwaves. Miriam and Aseli on The Morning Fix every weekday from 6 to 10 a.m.
I think Uganda is the only country that they can actually do a musical. All of them. Because they speak funny.
No.
They speak funny.
Umeshapatana Mkisii wewe.
Otakwesa.
Only on 96.3 Nation FM.
All that talk about the best.
Celebrating the micro, small and medium-sized enterprises, the Thamani Experience, coming soon.
I almost lost my mind when Halia was kidnapped. The girl is still in shock. She is lying and cannot get up from her bed.
This conversation is over. I will deal with all my problems myself. None of you should be concerned how I will do it. So it was you. Now, if you think that I'm going to be grateful for this favor, if you expect me to thank you for this, that I'm going to bow in your presence, then you are completely mistaken.
I'm Sheila Chepkirui. I'll be competing in Berlin Marathon on 24th September 2023. Watch me live on NTV.
To get Moyo Wangu by Guardian Angel, dial star 812 star 799 hash.
Skiza na Nation.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Karibu tena mtazamaji wangu, na moja kwa moja kabla ya kuendelea na mada yetu ya siku ya leo kwa undani, daktari, nataka tukupe nafasi sasa uweze kutuonyesha jinsi ambavyo nyinyi kama madaktari mnadhibitisha mtu ana matatizo ya macho anapofika pale hospitalini. Naona kuna vifaa ambavyo umefika navyo vya kazi siku ya leo.
Yeah.
Na kutafutia mtu ambaye utaweza kumpima, lakini kabla yeye afike, wacha tuzungumze na mzee Kabete. Ulipofika hospitalini, watoto wako walikuwa wanafanyiwa vipimo gani ama uliona wakifanyiwa vipimo gani ili kuthibitisha wana matatizo ya macho?
Kwanza kabisa, jambo la kwanza wakati ukifika kule wanaambiwa funge jicho moja, alafu kuna ubao ambao wanasoma, wanaanzia herufi ambazo ni kubwa zaidi zinakuja zikipunguka zikipunguka mpaka mahali madaktari wanaona inafika.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya hapo kuna mashine ambazo sijui wanaziita namna gani ambazo wanapimwa nazo kwa macho, na wakati wanapopimwa sasa wanaweza kukuja kujua shida hasa ni ipi.
Naam. Iko upande gani?
Ndivyo.
Aha. Karibu daktari, uweze kutuonyesha jinsi ambavyo mnapima.
Yes.
Inuka tu. Uwanja ni wako. Unaweza kutuonyesha jinsi ambavyo karibu, acha nikutafutie mtu ambaye utampima macho. Haya. Kwa haraka kidogo tu. Aha. Asimame aketi, asimame, aketi.
Aketi, aketi. Atakuja hapa.
Naam. Tuokoe muda kidogo. Akuje hapa.
Ya, kuja hapa.
Haya. Ama kwa leo asimame, ama kwa leo asimame.
Ya, ni sawa, anaweza simama.
Haya, njoo simama huko kwa minajili ya muda.
Utatumia kifaa hiki kufunga jicho moja.
Tukusikii daktari.
Okay. Utatumia kifaa hiki kufunga jicho moja. No, kawaida tunapopima macho tunatumia kiwango cha mita 3 kutoka kwa bodi.
Naam. Naam. Aha. Na hapa ni mita ngapi? 2.
2.
Tutatusamehe kwa leo.
Yeah.
Aha.
Alafu tutamuonyesha asome huku.
Kidogo.
Wanamuuliza ambacho anaona.
Yeah.
Wacha nimpe kipaza sauti.
Unaona sasa hawezi soma tena.
Wacha nimpe kipaza sauti ili tudhibitishe anaona ambacho anasema. Haya, tuanze tena.
E P Z O T D E P L D F C E P P Z C F D E P
Unaona hawezi soma tena.
Amenoa.
Amenoa.
Aha.
Z P P
Naam.
P O L L
Aha.
Amenoa.
Amenoa mbili.
F
Aha.
C.
Hii inamaanisha tunapoteremka ataendelea kunoa mingi.
Aha. Naam.
Yeah.
Aha. Na huyu ni mtoto wa Daktari Kabete.
Yani.
Huyu alikuwa na ugonjwa wa macho.
Yes, sasa hivi majuzi ameambiwa ako na hiyo myopia lakini iko kwa umbali.
Aha.
Yes.
Aha.
So akaambiwa sasa ataanza kuacha kutumia hivyo vyombo ndiposa macho isiendelee kuharibika.
Naam.
Niliweza kupeleka kule kwa madaktari wa Equity Afya.
Aha.
Ndiyo.
Asante. Ha, daktari, sasa pindi mnapodhibitisha hilo, shukran. Pindi mnapodhibitisha hilo ni nini hufuata?
Tunapothibitisha ya kwamba hawezi amenoa letters kidogo, maybe kuanzia hapo ndio tunaanza kumpima sasa.
Naam.
Tunampima kwanza. Before tumpime, kuna kifaa special kinaitwa pinhole.
Naam.
Kiko na kashimo pinhole.
Aha, kinaitwa pinhole.
Yeah.
Naam.
Akitumia hicho kifaa ataisoma sasa vizuri yote. Yeah. Hii inamaanisha ya kwamba ako na shida ya lens.
Naam. Naam.
Yeah. But ukimwekea hiyo pinhole na akose akinoa zile letters, inamaanisha ya kwamba kuna shida ingine apart from hiyo ya lens.
Aha. Kando na hilo.
Yeah.
Aha. Sasa daktari, ama tuanze na mzazi, nataka tuzungumzie kuhusu viwambo na umri. Manake watoto wana umri tofauti tofauti. Pengine tuanze na umri wa watoto ambao wana umri wa miaka 2 hadi miaka 7.
Wewe kama mzazi na ambao ulikuwa na watoto ambao walikuwa na matatizo ya afya ya macho, unaona watoto hawa ndio wanaoathirika zaidi katika masuala ya viwambo?
Hawa watoto ambao ni wa umri wa chini kwa hakika wanaathirika zaidi kulingana na maoni yangu vile nimeona, wanaathirika zaidi kwa sababu wakati huu ndio ile macho yanaendelea kukua, na kwa hivyo ingekuwa ni bora kama wazazi tungeacha kupatia hawa watoto wadogo vyombo hivyo, tuache kwanza wakue.
Naam. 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 Naam.
Ndivyo.
Aha. Daktari, unakubaliana na mzazi?
Nakubaliana. Kwa watoto, macho ya watoto bado
Naam. Yanakuwa.
yanakuwa.
Naam.
Sehemu ya macho bado inakuwa hadi miaka ya 20 ndio macho ya mtoto inakuwa maturity.
Naam.
Yeah. Na unapotumia viwambo akiwa mdogo itamwathiri zaidi. Yeah.
Naam.
Yeah.
Na sasa hapa kama mzazi lazima pia wale ambao haswa wa miaka 2, 3, 4, 5 wanapenda kutizama sana sana cartoons. Sasa hapo mzazi utafanyaje?
Nadhani cartoons ingekuwa bora kama tungeacha waangalie kwa runinga kuliko kuwachia waangalie kwa simu ama kwa hizi tablets, kwa sababu hizi vitu ambazo tunaleta kwa karibu ndivyo hasa zinaharibu watoto macho sana.
Naam. Kwenye simu. Naam. Aha.
Lakini ikiwekwa runinga, na naamini kwamba ikiwekwa mbali, hata ingawa daktari alisema hata ikiwa mbali ikiwa karibu ni sawa, lakini mimi naamini kwamba ikiwa mbali haitakuwa na effect sana kama ile iliyo karibu.
Hamna tofauti. Kama ikiwa karibu sana.
Yeah, yes, kweli.
Aha. Na daktari, bila shaka utakubali kwamba watoto hawa wa miaka 2, 3, 4 mara nyingi wanaweza shindwa hata kujieleza. Hata ikiwa matatizo haya ya macho yatakuwa yameanza, itabidi mzazi ajue pale ambapo yatakithiri kabisa.
Ni vigumu kujua kama mtoto ako na shida ya macho, lakini kwa muda mfupi uliopita kuna mzazi alikuja akasema mwalimu wake ndio alimwambia.
Naam. Aha.
Alimwambia huyu mtoto akiwa kwa darasa anaangalia maandishi ya mwenzake ndio aisome aweze kuandika.
Naam. Aweze kuandika.
Hivyo ndio unaweza mjua mtoto pia. Pia unaweza mpeleka mtoto baada ya miaka 2 afanyiwe uchunguzi ya macho.
Aweze kuangaliwa kila baada ya miaka 2.
Aweze kila miaka, baada ya miaka 2. Yeah.
Aha. Mzazi, sijui dalili ni zipi ambazo wewe uliweza kushuhudia ili mtu akiwa na mtoto pale nyumbani akiona hii dalili ajue hapa kuna haja ya kufika hospitalini.
Asante sana kwa swali hilo, na kabla sijalijibu niseme kwamba kulingana na vile daktari anasema, wakati mwingine kupeleka watoto kwa kukaguliwa, wakati mwingi unapata wazazi wanaona ni gharama, sababu ukienda kuona yule daktari wa macho utaitishwa shilingi 1000, shilingi 500, na kwa hivyo wengi wanapuuza.
Naam. Macho. Naam. Kweli?
Lakini mzazi akiwa nyumbani na watoto ni vizuri aweze kuwa akiangalia. Kama mimi niliweza kuona ya kwamba wakati anaposoma kile kitabu unaona ana strain, anaangalia, anakosa kuelewa vizuri, na wakati mwingine anauliza hapa inasema nini, na anakosa kuelewa vizuri ni nini.
Naam.
Kwa hivyo mzazi ana jukumu la kuweza kuangalia aone vile anavyofanya.
Naam.
Yes.
Kweli.
Hey.
Na daktari, sasa nataka tuangazie wale watoto ambao wana miaka 10 hadi miaka 17. Hawa ni wakubwa kidogo na mara nyingi wanajua mimi nataka kutazama kitu hiki, nataka kufanya kitu kile. Na kama mzazi mara nyingine unaona au mtu mkubwa ataweza kujichunga. Umuhimu wa kutunza macho ya hawa ambao ni vijana ni upi? Ama anapokuwa kijana inakuwa ni afadhali kidogo, hayupo katika hali ya hatari.
Vile nilivyosema hapo awali, mtoto anachukua hadi miaka 20 ndio macho yake ikue machua.
Naam. Naam.
Kwa watoto wa miaka 7 hadi 20 hapo, kitu ya kwanza unaweza fanya, tulikuwa tumesema unaweza tafuta miwani spesheli, hiyo ambayo inapimwa kwa mahospitali.
Naam.
Pia unaweza tutembelea pale Equity Afya upimwe, utengenezewe ili kuzuia blue rays isikufikie kwa macho.
Naam. Naam.
Pili, nilikuwa nimesema hapo awali pia ya kwamba uweke kwa nyumba yako, uweke mwangaza inayotosha.
Mwangaza wa kutosha.
Yeah, usisime stima na uwatch television, usipunguze.
Usipunguze. Aha, kama ni simu ya rununu utasema umepunguza mwangaza mtoto anapotumia.
Ama usiku
Hilo linasaidia ama
punguza mwangaza na uache mwangaza pia na sikae kwa simu tena kwa muda wa masaa 3.
mwangaza wa nyumba? Mzazi, sijui kama ulikuwa na changamoto kidogo, maanake sasa hawa wakubwa kidogo kuwapanga inakuwa ni vigumu. Ulikuwa na kibarua pindi walipokuwa kuweza kuwaambia hapana, msitizame televisheni sana, hizi tablets mweke chini. Sasa ndo wamekuwa teenagers, pengine miaka 14, miaka 13.
Kuna wakati nafika sasa nao wanaambiwa sasa afya ni yako, ni lazima uweze kujichunga.
Naam.
Lakini wale wa kiwango cha chini, chini ya miaka 12, nafika mahali nilikuwa nachukua ile tablet na ficha, nakosa kuwapatia.
Naam.
Lakini sasa wakisha kuwa wakubwa, wale wameingia university, basi ni kumweleza kinagaubaga, kumwambia kwamba sasa afya ni yako, ukiendelea kuiweka karibu na macho unajidhuru mwenyewe.
Macho ni yako.
Macho ni yako, unamwambia ukweli. Lakini tena wakati huo tumetembelea kwa madaktari na wameweza kuwaelezea pia. So wanakaa wakijua.
Naam.
Yes.
Aha.
Yeah.
Daktari, kuna hili swala ambalo linajidhihirisha kando na magonjwa, pia kuna lile swala la addiction. Na hapa ni kwa wale wachanga sana sana. Sasa mzazi ambaye ako na mtoto ambaye utapata hata katika sehemu za burudani ama hata kanisani, mtoto akifika na mzazi lazima apewe simu na iwekwe Cocomelon nasikilize Baby Shark kidogo. Sasa kuna ile addiction. Sasa mzazi huenda anataka kumdhibiti huyo mtoto, lakini tayari huyo mtoto ashazoea. Kabla akule lazima simu, kabla aoge simu.
Kweli kweli wazazi wengi wakati huu wanatumia simu kunyamasisha watoto.
Naam.
Unaweza pata mzazi anasema nataka kufanya jambo fulani, anasema mtoto ako wapi, mpe simu, mpe simu acheze na simu nifanye shughuli yangu. Mtoto atazoea hiyo simu na atakuwa anazoea tu, analia kidogo, unampea hiyo simu na utakuwa unamwathiri huyu mtoto.
Naam. Naam.
Yeah.
Mzazi, sijui kama umeshuhudia hilo, najua wako sasa wamekuwa wakubwa.
Ndio wamekuwa kubwa, lakini jambo hilo kweli wazazi wengi wanafanya.
Naam.
Na kufanya jambo hilo ni kuharibu, ni kudhuru maisha ya mtoto ya baadaye. Kwa hivyo ingekuwa heri kama wazazi wangeweza kutambua jambo hilo na waweze kweli kucontrol na waweze kuweka kipimo wakati wa kupatia watoto rununu, simu kucheza nazo na hizi vyombo vingine pia.
Naam.
Naam.
Na daktari, katika siku za hivi majuzi, wazazi wengi walezi wanatoka kwenda katika sehemu zao za ujenzi wa taifa. Mara nyingine utapata kuna yule mlezi ambaye amewachwa na mtoto pale nyumbani. Yeye labda ndo anaweka televisheni mtoto aweze kutizama mchana kutwa. Sasa kama mzazi unapokuja nyumbani jioni, je, ni dalili zipi unaweza kuangalia na kuweza kudhibitisha hapa, ingawa nilitaka mtoto apelekwe nje akacheze ama akatangamane na wengine, aliwekwa tu kwenye televisheni na ameshinda akitazama televisheni?
Asante sana. Kitu ya kwanza utajua mtoto atalalamika kichwa inamuuma.
Naam, kichwa, maumivu ya kichwa.
Kichwa inamuuma, maumivu ya kichwa.
Naam.
Yeah. Pili, utaona macho yake inaanza kuwa nyekundu, ama anahisi kuikuna, ama analalamika anasema kuna vitu zinamdunga dunga.
Naam.
Yeah. Hapo ndio utamjua mtoto amekaa kwa televisheni kwa masaa mengi.
Naam. Kwa muda ambao haufai.
Haufai. Yeah.
Na mzazi, ulinieleza watoto wako uliwalelea sehemu za mijini ambapo tumeona daktari ametupa takwimu 70% wana matatizo haya. Je, baada ya kuweza kujua hivi viwambo vinaleta matatizo hapa kwenye nyumba, ni mbinu gani ulichukua za kuweza kuwafanya hawa watoto pengine wakatoka nje wakafanya masuala mengine kando na kukaa sana kwenye simu za rununu na tarakilishi?
Jambo ambalo niliweza kufanya, kwanza niliweza kuwapimia masaa ya kukaa na hivi vyombo.
Naam.
Pili, nikaweza kununua mipira wao wakicheza kule nje.
Naam.
At least niko na kiwanja mahali wanaweza cheza na kuencourage kutoka nje kutangamana na watoto wengine, ndiposa waache kukaa kwa nyumba sana.
Naam.
Ikifika wakati wa jioni waone runinga, alafu zile vyombo nazichukua na kuziweka kwa pamoja, waweze kuzitumia wakati kuna mwangaza wa kutosha. Ndivyo.
Na uliona kulikuwa na tofauti?
Kulikuwa na tofauti kwa sababu wakati ule walikuwa wanalia sana macho, kichwa cha uma, lakini baada ya kuweza kuweka hizo controls ukaona mambo yale yamepunguka.
Naam.
Tukawa hatutembei kwa daktari kila wakati, na wakaendelea kusema sasa wanaweza kuona vizuri.
Naam.
Ndivyo.
Na daktari mlezi ametupa mbinu moja ama njia moja ya kukinga ama ya kutibu masuala haya ya matatizo ya macho kutokana na matumizi ya viwambo. Wewe kama daktari, mengine ambayo unaweza kuambia mzazi fanya hili na hili na hili ni yapi?
Kwanza kabisa usiruhusu mtoto wako akae kwa nyumba siku mzima, ndani ya nyumba siku mzima.
Ndani ya nyumba. Aha. Naam.
Mruhusu atoke nje akacheze na wenzake. Ukimruhusu aende nje, atakuwa anaangalia vitu za mbali. Hii inamaanisha kuwa macho yake itakuwa sawa kabisa kuangalia vitu za mbali, kwa maana ameizoesha.
Naam.
No, kwa maana amezoesha na mtoto bado anakuwa. Yeah. Kitu ya pili, nafikiri hii ni ya kila mtu.
Naam.
Kuna yenye inaitwa 20-20 rule. 20-20 rule.
20-20 rule.
Hii inamaanisha nini?
Ah.
Kila baada ya dakika 20 kwa viwambo, chukua kitu yenye iko Futi 20 kutoka kwako.
Aha. Aha. Naam.
Uiangalie kwa sekunde 20.
Ala daktari. Baada ya kuwa kwenye simu ya rununu ama televisheni.
Baada ya kwa labda simu yeyote tu,
Aha, aha. Baada ya dakika 20.
baada ya dakika 20, hata labda pale ukiwa kazini, dakika 20, futi 20, sekunde 20.
Aha. Naam. Aha.
Yeah.
Hayo ni mazoezi ya macho.
Haya ni mazoezi ya macho na ni rahisi.
Hata macho yana mazoezi.
Yeah.
Mzazi, daktari ameweza kutueleza watoke nje, pia ulisema watoke nje, lakini utaangalia kuna mazingira mengine mara nyingine yanakuwa ni changamoto.
Ndivyo.
Hapa katika sehemu za mijini Eldoret utapata watoto wanaishi ghorofa kama 4 5, lakini kuna baadhi ya mijini utapata kuna ghorofa kama 20 ama 30. Mtoto akijaribu kutoka kidogo hivi utajua ameenda wapi. Kuna mtaa kama Pipeline na Embakasi Nairobi. Sasa mzazi kama huyu afanye nini? Na pengine hata hawajuani na majirani.
Mzazi kama yule ningeweza kumadvise kwamba pia ni vizuri mtoto anafungua mlango anasimama pale nje kwa balcony, kwa sababu lazima kuna mlango wa nje na kuna mahali anaweza kutizama mawingu, anaweza kutizama nje.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ningekuwa vizuri aweze kutoka nje ya mlango na aweze kutembea pale kwa balcony, kwa varanda, na aweze kujiangalilia nchi vile ilivyo.
Naam. Hawezi kuona. Aha. Daktari, vile vile kuna chanjo za macho. Pengine unaweza kutuzungumzia kuhusu hiyo. Kuna chanjo ambazo zinasaidia watoto wawe na afya bora ya macho?
Kwa sasa hakuna, hamna.
Hamna. Aha.
Hamna.
Aha. Sasa kitu ambacho najua wengi wanafahamu vizuri sana ni kwamba ukikula vyakula kama karoti, afya ya macho itakuwa nzuri.
Yeah.
Lakini kando na karoti, ni vyakula vingine vipi ambavyo mzazi ama mlezi aweze kuziweka ili vile vile kuweza kuimarisha afya ya macho kwa watoto?
Kwa kweli sana sana watoto wapatie matunda. Matunda labda na omena, watoto wakule, itamsaidia kwa macho.
Lakini si kumaanisha kwamba wakae wakitizama viwambo mchana kutwa alafu jioni wakule ugali kwa omena, wasifanye hivyo.
Televisheni.
Na Bwana Kabete, ulituambia mlipofika hospitalini watoto waliweza kufanyiwa vipimo kama hivi ambavyo daktari ametuonyesha hapa.
Naam.
Sasa katika safari ya tiba tuelekeze ilikuwaje?
Safari ya tiba nadhani wakati ameshawekewa ile miwani, kuna daktari wakiweza kupima na kuona kwamba anahitaji kuwekwa ointment. Kuna dawa ambayo wakati mwingine wanaweka, wana prescribe, wanasema endelee kutumia haya madawa labda kwa wiki moja ama siku 7.
Naam.
Na baadaye pia anapimwa miwani. So akisha pimwa ile miwani naambiwa atumie kwa kipindi karibu miaka 2, lakini before miaka 2 ifike awe anarudi kuweza kukaguliwa.
Aha.
Ndivyo.
Naam. Na daktari, tuzungumzie swala hilo, maanake mara nyingi tunajua ukienda hospitalini kama macho yako yana shida, mara nyingi daktari anakupa miwani. Je, miwani tu ndo suluhisho ama miwani ndo suluhisho ya mwisho kabisa? Pengine mnaanza na dawa.
Miwani ni suluhisho ya kutoona mbali.
Kutoona mbali.
Kutoona mbali. Pili, miwani ni suluhisho ya kuichunga macho yako. Yeah. So miwani si ati ni kitu ya mwisho.
Naam.
Yeah. Miwani ni kusaidia tu kuangalia vile vitu za mbali na kuitunza macho yako. Alafu nilisikia akisema ointment. Karibu nisahau. Unapoiangalia viwambo, hautakuwa unapepesa macho yako na unapata inakauka. Na ikikauka unasikia uchungu.
Aha.
Ndio maana mtu anakuja hospitali anasema macho yangu ni uchungu.
Aha. Naam.
Ukimuuliza jana usiku ulikuwa wapi? Anasema niliangalia movie tangu saa 4 maybe mpaka saa 7.
Naam.
Yeah. Na mtu unafaa kupepesa macho yako mara 15 hadi 20 kwa dakika moja.
Yeah. Aha. Kwa dakika moja.
Na utapata ukiangalia viwambo utapepesa mara 5 6 hapo dakika moja imeisha.
Aha. Aha. Na daktari, sasa wanapokuambia nilitizama kwa mfano series mpaka saa 9 za usiku, sasa utamwambia afanye ile 20-20 rule. Tizama dakika 20, unazima kidogo, na mara nyingi inakuwa na mihemko, unataka uendelee kuona.
Hiyo 20-20 rule itamsaidia kutunza macho yake.
Naam.
But kwa wakati huo atapewa machozi inayotengenezwa natural tears yenye itamsaidia kuitengeneza macho yake isikauke.
Naam. Yasiwe makavu.
Yes, yeah.
Aha. Aha. Daktari Kabete, ulipokuwa ukitibu hawa watoto wako, tiba iliendelea vizuri tu ama kunaye pengine matatizo haya macho yalikithiri na ikawa ni safari ya muda mrefu?
Nashukuru kwamba Wakati walipopata yale matibabu yaliweza kuendelea vizuri, lakini ilikuwa hatukuwa tunangojea miaka 2 ipite ndiposa turudi, kwa sababu napata wakati watoto wanakuwa macho pia inakuwa. Kwa hivyo inabidi waweze kubadilishiwa lens hata labda kabla ya miaka 2.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunafanya follow up ndiposa waweze kusaidika, na hakika walisaidika.
Aha. Aha. Naam.
Ndivyo.
Aha.
Ndio.
Lakini daktari, niliweza vile vile kusoma kwamba mara nyingine huenda mambo yasiwe mema kama yalivyokuwa kwa Bwana Kabete, mambo huenda yakaenda mrama. Mara nyingine huyu mtoto anaweza magonjwa akakithiri na akawa kipofu. Je, ni nini hupelekea ugonjwa wa macho kukithiri, kuongezeka na mara nyingine mtoto kupoteza uwezo wake wa kuona kwa kiwango 100% ama wengine partial wanapoteza kwa kiwango kifupi?
Kwa utafiti uliofanywa pia, 30% ya kutoona mbali huchangiwa na viwambo.
Naam.
Hii hata inathibitika ukiangalia hapo awali wasee wetu wa kitambo walikuwa wanaona hadi miaka 90 na mtu anaangalia huko anakuambia ule ni mtu fulani, lakini sasa unapata mtoto wa miaka 20 ukimwambia huyu ni nani hawezi tambua, hawezi tambua huyu ni nani.
Naam. Yeah. Tukimalizia Bwana Kabete, ambaye umejifunza katika safari hii ya watoto kuwa na matatizo ya macho kwa kutumia viwambo kwa muda mrefu pale nyumbani.
Yale nimejifunza ni kwamba kama wazazi inatakikana tuweze kuzuia watoto wasikae na viwambo kila wakati, kwa sababu ya kujali maslahi ya maisha yao ya baadaye ya macho. Na wakati mtoto amepatikana na shida ya macho, ni vizuri aweze kwenda kwa daktari na aweze kukaguliwa, ndiposa aweze kupatiwa kama ni miwani ambayo inalingana na macho yake, ama apewe dawa ambayo itaweza kumsaidia.
Naam.
Na pia ni vizuri waweze kufanya mazoezi kama vile daktari anavyosema, na pia ile ya kutoka nje na kuweza kuangalia mwangaza, kuangalia hali vile ilivyo, itaweza kusaidia.
Naam. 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 Iliwasaidia.
Itasaidia.
Watoto wako wana umri mgani sasa hivi?
Yule mkubwa ako 26 years, mwingine 24 years.
Aha. Wana miwani wote?
Wanatumia miwani pia.
Aha.
Ndio.
Aha.
Yes.
Asante.
Na mmoja kwanza alipatikana na shida jicho moja na lile lingine halina strength ya kutosha.
Aha.
So sijui kama ile daktari labda anaweza kujua ilichangiwa na nini ile, ya, lakini ilikuwa ni hivyo.
Aha. Aha.
Kwa hivyo anawekwa lens ambazo hazitoshani.
Naam.
Ndivyo.
Ah, daktari, kuna swali hapa tukimalizia.
Ni ukweli unaweza pata mtoto macho yake hailingani, hailingani, na hilo ni hatari.
Aha. Jicho moja liko sawa, lingine lina tatizo.
Iko sawa, yeah. Na hilo ni hatari, inaweza fanya hata mtoto akose kuona kwa hilo jicho ingine, kwa kuwa unapoangalia pale kwa nyuma yako ya retina uchukua picha ya macho yote mbili, alafu hii inachukua picha ndogo, hii inachukua kubwa, ile ya kawaida yenye inafaa ikue.
Aha. Aha. Ala, ni kibarua. Naam.
Utapata pia akili inachoka, itasema hii ndogo hii sichukui.
Hili jicho linaona mbali, hili linaona karibu.
So unachukua ile inachukua picha sawa, na utapata ile jicho ingine inakaa inakaa inalegea hadi utapata haioni tena.
Naam. Aha. Yote yanakuwa yana matatizo.
Yeah.
Aha. Na ndio mwisho ama watoto pindi ambavyo wamekuwa bado wataendelea kufika pale hospitalini kwa afya ya macho ama ndio mwisho? Ndio mwisho wa matibabu pindi wanapokuwa kubwa ama bado wanaendelea kufika pale hospitalini?
Unaendelea kuja pale hospitali kuangaliwa, kwa kuwa watu ni tofauti.
Aha. Naam.
Utapata kwa mfano Daktari Kabete amesema mtoto wake alikuwa anakuja baada ya mwaka moja anabadilishiwa lens. Hii ni kwa sababu mtoto ni mdogo na bado anakuwa.
Naam.
Baada ya miaka 2 jicho yako inaenda kiwango ingine.
Naam.
Ukienda kiwango ingine zile lens na mtoto anaona hii haioni tena, ndio anafaa kubadilishiwa pale hospitali.
Kubadilishwa pale hospitalini.
Yeah.
Aha. Na Bwana Kabete, utakubaliana na mimi kwamba umuhimu wa afya macho huwa haupewi kipaumbele pale nyumbani. Mara nyingi wazazi wanashughulikia homa, sijui kuna malaria, magonjwa tu, pengine mtoto kuharisha ama kuendesha, kuumwa na tumbo, masuala kama hayo. Hapa daktari amesema kila baada ya mwaka mmoja ama miwili watoto waende kukaguliwa hospitalini. Ni kipi kinachopelekea afya ya macho kutozingatiwa sana pale nyumbani?
Nadhani kwa kimombo tunasema ignorance. Unapata kwamba wakati mwingi wazazi wanaona tu ni kawaida macho yako pale kuona na yanaona. Lakini kweli pia macho yako na matatizo ambayo yanakumbana nayo, na ingekuwa vizuri kama wazazi wangeweza kujua hayo na waweze kwela kuwa wakienda kuangalia watoto wao hali ya macho.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri wazazi waweze kujua. Ni ignorance tu, ndivyo, kutojua.
Aha, kutojua. Aha. Daktari, serikali Kuu, serikali za ugatuzi sasa na hata jamii, je, wameweka kipaumbele masuala ya afya ya macho kwa watoto ama bado kuna kazi nyingi ambayo inahitajika kufanywa pale?
Bado kazi ipo. Nafikiri ilikuwa kaunti ya Murang'a.
Naam.
Gavana wa siko kama ni Murang'a, lakini alichukua NHIF ya watoto ya watu wake na akaiongeza mahali pa macho, afya ya macho.
Afya. Aha. Naam.
Ndio ukiwa na shida yote ya macho unaenda kukaguliwa.
Naam.
Ndio nahimiza serikali kuu waweke bidii pia.
Waweke bidii pia. Aha.
Yeah.
Asante daktari mtaalamu wa macho, asante daktari mzazi, na shukran sana pia wewe mtazamaji wetu kwa kutuagiza macho na masikio. Natumaini macho yako na haswa ya watoto pale nyumbani yapo katika afya bora. Tumeweza kujifunza kwamba mtoto atizame kwa 2020 rule, dakika 20 atizame viwambo, dakika 20 aweze kupumua na umwekee kifaa ambacho kipo mbali na yeye aweze kuona kana kwamba bado afya yake ya macho ni nzuri, alafu arejelee tena viwambo maida ama masaa ya baadaye. Muda hunasi, lakini nimejua umeweza kujifunza mengi tu. Kuna maswali hapa baadaye, daktari atakuwa anawasiliana na ambao wanaomba nambari zake. Muhimu ni kwamba anapatikana hapa mjini Eldoret, Equity Afya, katika hospitali ya Equity Afya.
Equity Afya.
Mtazamaji wangu, shukran. Mimi naitwa Lois Wangui, tupatane muda si muda katika meza yetu ya NTV adhuhuri. Shukran.